Ushindi wa bao 1-0 wa klabu ya Simba Sports Club ambao waliupata dhidi ya National El Ahly kutokea pale nchini Misri umetengeneza headlines kubwa sana. Unajua wasanii mbalimbali, viongozi wa siasa na hata wale ambao si wa siasa wamechukua time yao kuweza kuzungumza katika namna ambayo wao penyewe unaweza ukasema wameiona kuwa ni sahihi katika mazingira fulani. Lakini miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza ni pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Roma Mkatoliki, Roma Zimbabwe, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, ameshare na sisi sehemu ya tag ambayo inaonekana kuchukua headlines kubwa sana kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Wema bana, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram alishare sehemu ya pics ambayo inaonesha kufurahia tu pengine ushindi wa bao 1-0 dhidi ya National Ahly kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Ujumbe ambao ameuelekeza kwenda kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava na mtangazaji wa Wasafi FM Baba Fundi Manyumba maarufu kama Baba Levo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Roma Zimbabwe aliposti pia sehemu ya tag kupitia kwenye ukurasa wake, anasema ile kauli ya Baba Levo kuwa angekuwa mzazi angemzalia Nasibu watoto watatu sijui wanne, mimi naona Nasibu ana watoto wa kutosha yani. Baba Levo bora angemzalia Miquissone hata watoto wawili tu. Huyu Miquissone ni mchezaji wa Simba ambaye alifunga bao moja kali sana dhidi ya National Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa ambao Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa baada ya hiyo post kuweza kuiweka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa mshikaji wetu wa kuitwa Roma Zimbabwe, official Baba Levo alichukua hiyo post na kuweza kwenda kuipost kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuporomosha matusi mengi sana kwenda kwa Roma Zimbabwe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Baba Levo ameanza kuandika akasema, dha kweli nyani haoni kundule. Yaani Roma Zimbabwe ameshindwa, anasema kuwazalia wale jamaa waliombaka mpaka wakahamisha nchi, yani kwenda Marekani kufanyia operation ya mgongo, eti ananitupia mimi mzigo. Hata hivyo angezaa huyo mtoto angepimwa DNA, maana jamaa walikuwa wengi. Na anasema Baba Levo hapa walimwingia kwenye kati tofauti. Hii ni kwa mujibu wa posti ambayo ameichapisha official Baba Levo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa yeye ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Of course, hii ni moja kati ya posti ambazo zimeweza kufuatiliwa na watu wengi sana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Ni miongoni mwa washikaji ambao walionekana kuweza kushangazwa na sehemu ya hiyo posti ni pamoja na mshikaji wetu kuitwa Mkude Simba Original, akasema da, kumbe official Baba Levo story ya Roma ndio iko hivi, mimi nilikuwa sijui bwana. Akamtag Roma, mbona alisema hawajui upelelezi uanzia hapa sasa. Though kama ni sehemu ya matani fulani hivi ambayo yalionekana kuweza kuzungumzwa hapa na Mkude Simba, ni kama anakazia katika mazingira kuweza kutengeneza uwiano wa utani kwenda kwa Baba Levo pamoja na Roma Zimbabwe. Sasa hii ni tag kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa official Baba Levo. Sasa baada ya hii posti ambayo inaonekana kuweza kama kumdhalilisha hivi Roma Zimbabwe, Roma bana amekuja na posti ambazo zinaonekana ni kama kuna mazingira fulani hivi ya yeye kutokufurahishwa na sehemu ya kile ambacho Baba Levo ameweza kukishare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Though posti ya kwanza ambayo amekuja nayo official Roma_Zimbabwe kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, akaposti pia majibizano. Of course hii ni chatting kati ya mwanasheria wake pamoja na mshikaji wetu kuitwa Baba Levo. By the way, amechukua hiyo caption ya Baba Levo na akaenda kumtumia kama lawyer wake, yani mwanasheria wake kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Roma akamtumia hiyo tag, then akasema umeiona hii? Huyo mwanasheria wake akasema nimeiona chief, watu wamenitumia. So what is the next move? Anasema what's your take on this? Na kusikiliza wewe bosi, unashaurije? Na mfungulia kesi simple like that. Ulichokiandika wewe kila ushahidi, alizungumza mwenyewe kwenye clip zipo yani. Though hayo ni majibizano ya sehemu ya kwanza. Then akaendelea kujibizana na mwanasheria huyo wake Roma Zimbabwe, akasema namfungulia kesi yani. Sasa anasema sasa namfungulia kesi yani, alete ushahidi wa alichokiandika yeye dhidi yake Na atuletee hao watuhumiwa mahakamani, period. Anasema God man, God man na it. Anasema no, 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 no. Achana naye, take it is easy. I do love the dude, au sio? Akatuma pia kama voice note pale ya kile ambacho alikuwa anaendelea kuzungumza, umeona? So akasema wewe huruma zako ndizo zinazokuponzaga mdogo wangu, mimi namnyoosha huyu Wade and you will see. Ameandika mwanasheria wa star wa muziki wa hip hop kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Roma_Zimbabwe. Ni kama majibizano haya yanamuonesha Roma kutokuchukua hatua za kuweza kumshtaki Baba Levo kama ambavyo mwanasheria wake alikuwa anaonekana kuweza kuhitajia hili jambo. Sasa kwenye posti Roma akaambatanisha na maneno yafuatayo kwa mujibu wa tagi ambayo ameweza kuichapisha kwenye Instagram account yake. Tunapoziomba mamlaka husika zitupe ulinzi mashabiki wa Simba, tunaposhinda huwa tunamaanisha. Kuna watu huwa hawapendi ushindi wetu. Mmeona wenyewe mtu kauli alizungumza mwenyewe siku kadhaa nyuma na ushahidi wa video upo, nyie ni mashahidi. Mimi kosa langu ni lipi yani kuirudia ile kauli? Hebu niambieni wanamtandao, mimi nimekosea wapi yani? Eti mashabiki wenzangu wa Simba, kosa langu mimi ni lipi yani? Anyways, mwanasheria wangu hajapendezwa na hili hata kidogo. I'm so Catholic kama jina langu lilivyo. So anasema sipendi haya mambo yafike mbali na nampenda sana aliyenitusi. I'm his hard fan na mkubali mno, sipendi baya lolote limpate, but my lawyer, lakini mwanasheria wangu he is about to take an action on this. So kama yupo kwenye mazingira kuweza kuchukua hatua za kwenda kumshtaki mahakamani Baba Levo katika hiki ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa katika mazingira ambayo yanaonekana. Lakini ukiangalia hapa ni kama mshikaji wetu wa kuitwa Roma alianza mwenyewe yani. Anasema mfungulie tu kesi, hata mimi mwenyewe na kuunga mkono, kazidi kuropoka sana Baba Levo. Anaitwa Agnes 5706 ambaye aliweza kufanya hivyo. Lakini sehemu ya comments nyingi ambazo zimetoka kwa mashabiki ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kazi ya msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Roma pamoja na Baba Levo, wanasema lakini Baba Roma ulimwanza mwenyewe bwana. Yeye alisema Diamond, kwa nini wewe umuongezee Konde Boy? Na kama ambavyo tunafahamu, hii ni kauli ambayo imekuja ikielekeza kwenda kwa Baba Levo. By the way, Baba Levo huyu ni mshabiki mkubwa sana wa Club Young Africans, na mara kadhaa kumekuwepo kuna zile video clip ambazo zinamuonesha yeye akithibitisha kwamba yeye ni kiherehere wa club ya Young Africans kutokea jiji sukari, jiji la lawama la Dar es Salaam. Sasa mashabiki wengi ambao wanaonekana hapa kumind pia Roma kwa sababu wanasema Roma, Baba Levo akusema anataka kuzaa na mshikaji wa kuitwa Konde Boy au Louis Miquissone. Baba Levo alisema anataka kuzaa na Diamond. Sasa wewe ndio umemwanza, kwa hiyo inabidi wewe ndio umuombe radhi. So unajitekenya mwenyewe, wewe umemchokoza kwa kusema kwamba azae na Louis, ukiguswa kwenye donda unapagawa. Anaitwa Steve wa Kikonko ambaye amecomment kwenye Instagram katika tag ambayo inaonekana kuchukua mashavu ya kiwango cha kipekee zaidi. Kosa ulilolifanya kumtania mtu asiyekutania ndiyo kosa, acha shobo za kijinga, ungemtania Madii. Ndio maana wanasema taniana ni mbaya sana. Anyways, mtajuana wenyewe. So huyu ni mwanangu wa kuitwa Ibu Mastori ameweza kutoa comment yake pia na yeye katika maoni hayo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram katika majibizano ambayo yanaendelea kati ya Baba la Baba, Baba Levo pamoja na star huyu hapa wa muziki wa hip hop kutokea nyumbani Tanzania wakiitwa Roma Mkatoliki ama Roma Zimbabwe. Baba Levo, mfundishe adabu, usimwache hujui kama kakuzalilisha mno. So ni kama kuna mkingamo fulani hivyo mashabiki, baadhi ya mashabiki ambao wanaonekana hapa kama kumpa baraka zote yani Roma kuweza kwenda kumfungulia kesi Baba Levo ili aweze kumfundisha adabu ya kuacha na kupunguza kiherehere cha kuweza kuropoka mambo mengi. Kama unakumbuka, Baba Levo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanapata training kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni baada ya kuonekana kuwa anatoa shit mbalimbali kwenda kwa baadhi ya watu, na when it comes katika eneo la kuweza kumtetea star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz asizungumze vibaya na mtu yoyote. Do Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anavaa joho hilo kwa kiwango kikubwa sana katika mazingira ambayo yanaonekana hivyo. So kuna watu wengine ambao wanaipigia mstari hii kama mkwara, yani wa Roma Zimbabwe kwenda kwa Baba Levo, na wanasema it is like kama anatengeneza kiki fulani hivi, na ina watu wanamshauri afanye vitu vya msingi kwa sababu hawajamzoea pia Roma katika kukua kwenye mnyororo wa masuala ya kiki za namna hiyo, licha ya kuwa yeye ni miongoni mwa washikaji ambao wameonekana kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kuishi kwenye mazingira hayo. Unaweza ukasema chochote. Wanasema utani wa mpira wa miguu sometimes huwa unaongea katika mazingira fulani, lakini hii inaonekana kuongea tofauti zaidi kwenda kwa Baba Levo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari, na Roma anahitaji kumpeleka mahakamani Baba Levo kwa sababu tu ya kauli ambazo amezizungumza za kumdhalilisha, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kuzungumzwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Yo yo yo, drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.